Namshukuru Mungu kwa sababu ya amani yake na nguvu kubwa ambayo imetufunika hata tuweze kusimama kama mawakili wa Kristo.
I thank God for his peace and the power that have we can stand as advocates.
Na kabla sijaendelea mbele,
And before I continue,
nataka niongee na kanisa kwa ujumla.
I want to speak.
Mungu ni mwanzo, lakini pia ni mwisho.
God, He is the beginning, but also is the end.
Yeye huwa anajua tumetoka wapi
He knows where we're coming from,
na anajua tunaenda wapi.
and He knows where we're going.
Biblia inasema utukufu wa nyumba ya mwisho
And the Bible says, the glory of the house, the final house, will be great, more than the first.
utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa maana hiyo basi, kuna kitu ambacho nataka niseme na nimekiona.
For that meaning, there is something I want to say, and I've seen it.
Shetani anajaribu kupigana sana, adui anajaribu kupigana sana na kanisa la Kristo,
The devil is trying to fight. He's trying to fight with the Christ church.
na challenge kubwa haipo kwa Mungu, no, kwa sababu shetani hawezi mchallenge Mungu.
And the big challenge is not in God, because the devil cannot challenge God.
Challenge kubwa ipo kwa watumishi wa Mungu.
The big challenge is in the God's side.
Niliona giza,
I have seen darkness.
then nikapambana na hiyo giza, lakini pia nikatafuta hii giza inatokana na nini.
Then I fighted with that darkness. Then I was,
Wacha niwaambie kitu kimoja ambacho huwa watu wengi hawajawahi kujua.
let me tell you one thing that many people don't understand.
Watumishi wa Mungu huwa wanatazamwa na Mungu kama nuru duniani.
The servants of God, they are looked like God as they are light.
Tunaona katika kitabu cha Ufunuo namna ambavyo Mungu alikuwa anasema na kanisa.
We see in the book of Revelation how God was speaking to the church.
Kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 utayaona naye asema mpaka sura ya 3 pale.
In the book of Revelation, the second chapter, you will see what I'm saying. Up to this.
Biblia inasema na kwa malaika wa kanisa la Efeso, na kwa malaika wa kanisa la Smirna,
The Bible says, and to the angel of the church of Ephesus, and the angels to the church of Ephesus,
na kwa malaika wa kanisa la Pergamo, na kwa malaika wa kanisa la Sardi, na kwa malaika wa kanisa wa Philadelphia.
and to the angels of the church of Pergamo, and to the angels of the church of Sardis, and to the angels.
Kuna makanisa kama 7 yametajwa katika kitabu cha Ufunuo, na yale makanisa 7 yalikuwa yanawakilisha kanisa la Mungu duniani, kwa sababu namba 7 ni namba ya utukufu wa Mungu.
There are seven churches that they have announced in the book of Revelation. And those seven churches, they will resemble the church of God, because number 7, God has spoken,
Lakini Mungu aliamua kusema kwa kujichukulia sura na mfano wa makanisa 7 yaliyoko Asia ndogo.
but using the image, example of seven churches in Asia.
Bwana Yesu atusaidie, ambayo ni Rumi.
Amen.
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 Na leo tunayaona yanayotokea kule.
Today we see what is going on there.
Sasa neno na kwa malaika,
And the word to the angel.
ndani ya kanisa kuna watu,
In the church there are people.
ndani ya kanisa mko watu, watu wapo.
In the church there are people. There are people.
Lakini kwa nini aseme na kwa malaika wa kanisa fulani?
But why will God say to the church?
Malaika ni nani hasa? Malaika ni mjumbe.
Who is the angel? Angel is the messenger.
Malaika ni mjumbe.
Angel is the messenger.
Kwa hiyo Mungu anapotaka kusema na kanisa, huwa kuna mjumbe aliyoko kanisani, kuna mjumbe wa Mungu pale.
When God wants to speak with the church, there is a messenger of God in the church.
Na Mungu anasema kwa niaba ya kama ni mamilioni ya watu anasema nao.
And God, He's spoken as messenger.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa watumishi wa Mungu kwenye nchi ya Tanzania.
He speaks to thousands of people. So we have a big challenge, the servants of God, in the country of Tanzania.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya kiongozi ambaye ametupatia.
I thank God for the
Amesimama kwa imani na kila alichokisema akasimamia.
He has stand on the faith. What he has said, he stand on.
Sasa nisikilize. Baada ya kanisa kupigana vita, hebu sema vita.
After the church fight war, I saw the enemy.
Nimeona adui anawagawa watumishi.
He is separating the servants of God.
Kwa tunahitaji kuwaombea watumishi wa Mungu.
So we need to pray.
Nilisema hivi, huu mwaka tutamjua anayeabudu shetani na anayemwabudu Mungu.
This year we will know who worships the devil and who worships God.
Tutamjua mchungaji wa kondoo na mchungaji wa mshahara.
We will know the pastor of the sheep and the pastor of the salary.
Kuna watu ambao kabisa ni watumishi, wana makola, ni maaskofu, lakini wako kinyume na kiongozi wetu rais.
There are people that they are servants, with the names, but they are against God.
Yaani wanaona alichokisema, anachokisema
They see what the president has spoken.
ni kiofu.
That is not good.
Lakini nani angepaswa kusimama kwa ajili ya watu kipindi hiki?
But who is supposed to stand for people in this period?
Sasa mwenye macho na aone haya yatakayotokea.
Now, the one who have eyes, let them see.
Wale walioitwa na Mungu, sisemi na washirika, na wasema na watumishi wateule wa Mungu, wasimame kwa nafasi yao kama watumishi na wamsapoti kiongozi wetu Rais Magufuli.
Those who are called by God. I'm not speaking the member of church, but the servants of God, for those who are called by God to stand.
Nguvu ya taifa lolote ni Mungu.
The power of any
Biblia inasema heri taifa ambalo Mungu wetu ndiye mkuu.
the God, Bible says, blessed is The nation that our great leader.
Kwa hiyo tuombe sana, tuwaombee watumishi wa Mungu walioitwa wa kweli, wale ambao ni wachungaji wa mshahara wakauza nyanya.
So let us pray for the servants of God.
Wakikimbia sisi tutahubiri.
Let them run and we will preach. Amen.
Injili
The gospel,
ndiyo inayoleta uhuru.
the one that brings freedom.
Injili ni kimbilio ya serikali yoyote, ya uongozi wowote.
Gospel, it is the place to run to of any government, of any leadership.
Injili ndio tumaini.
Gospel, it is the only hope.
Maana injili ni habari njema.
Because
Dunia ikikosa habari njema inapaswa kukimbilia kanisani.
if the world will lack the good news, they have to run to the church.
Yes, kwa sababu Biblia, maandiko ni habari njema.
Because the Bible, the word is the good news.
Biblia inasema heri miguu yao waletao habari njema.
The Bible says, blessed is the legs that bring the good news.
Kwa hiyo tafsiri ya neno injili ni habari njema.
So the translation of the gospel, it is a good news.
Kwa hiyo kanisani kuna habari njema.
In the church, there is a good news.
Sasa unawafukuza watu kanisani waende wapi?
Now you're telling people not to go to church. Where should they go?
Wakapata habari njema wapi?
Where should they go and get Listen, Christian.
Sikiliza Mkristo, usifikiri kwamba mambo ni marahisi hivi unavyofikiria.
Don't think it is easy as you think.
Ni vizuri ukaamuka kumuomba Mungu.
You better start praying to God.
Haleluya.
Amen.
Usilale, kwa sababu shetani ana hila na watakatifu.
Don't, because the devil, he does not wish any good to Christians.
Ameshindwa kutumia serikali, sasa anawatumia wale ambao ni feki.
He failed with government.
Ndio shida ya kusafiri na Yona kwenye meli.
That's a problem of traveling with Jonah.
Leo Mungu amchallenge Yona amfukuze nje kwa jina la Yesu.
God challenged Jonah today to go out.
Ukitaka Mungu ajifunue, atajifunua.
When you want God to be revealed, so those who are called by God, let them stand with their position.
Kwa hiyo wale walioitwa na Mungu wasimame kwa nafasi zao. Sisi tuko nyuma ya uongozi na maamuzi yote ambayo serikali yetu imechukua tunakubaliana nayo kama manabii.
We are behind the leadership and all the decision that the government have decided, we have accepted as the prophets.
Na tutaisapoti na tutasimama kwa nafasi yetu na tutaomba mpaka kieleweke.
And we will support our government, and we will stand for our position, and we will pray.
Haijawahi kutokea kitu kama hicho. Wagonjwa 37 wamepona.
37 people have recovered.
Yesu sema pepo anashindwa kwa jina la Yesu.
I say that the bad spirit is rebuked by the name of Jesus.
Hebu sema pepo anashindwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo niwaambie watumishi wale ambao wameitwa na Mungu, wakianza kuwasikia wachungaji wa mishahara, maana wapo.
The servants who are called by God, they start to hear the pastors of salary.
Wapo. Wapo.
They are there.
Yaani mtu kabisa ameenda shule kusoma kwa sababu ya kuja kutafuta ajira kanisani.
They go to school because they want employment.
I tell you, wapo kabisa. Sasa wasikiapo hao wasipate shida.
So let them not be troubled.
Nazungumza kama prophet.
I speak as a prophet.
Wakaze mwendo. Unajua mimi naongea kama mtumishi wa Mungu.
I speak as a servant of God.
Usishangae watumishi fulani wakaanza kuwataka watumishi fulani, tena kwa njia ya kawaida kabisa.
Do not be surprised when a certain start attacking
Usishangae. Mimi nachotaka hatutakuwa na muda ya kuwajibu wapumbavu.
We will not have time for fools.
Nachotaka tuwaombee walioitwa wasimame kwenye nafasi zao basi.
But I want us to pray for those who are called to stand on their position.
Nani yuko tayari kufanya hiyo kazi?
Who is ready to do that?
Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, wako watu walioitwa kwa jina lako, na imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kunitafuta uso, wakaacha njia zao mbaya.
Raise your hand, say, Jesus. There are people that who are called with your name, and it is written, if my people who are called with my name will humble and they will look for my face and leave their bad ways.
Umesema kwamba utasikia kilio chao toka mbinguni na kuiponya nchi.
You say that hear their voice from heaven and you will heal the nation.
E Bwana Yesu, wapo watu uliowaita kwa jina lako, uliowaita kwa jina lako, na majina yao unayajua mbinguni.
Oh Jesus, they are people you've called with your name. You have called them with your name, and their names, you know them in heaven.
E Bwana Yesu, tunawainua popote walipo.
Oh Jesus, we raise them wherever they are.
Ninaomba upako wa Omega ikawe juu yao katika jina la Yesu, wakasimame kwenye nafasi za kwao kwa ajili ya kuitetea taifa letu na dunia nzima.
I ask for anointing of the Omega to be on them in the name of Jesus, to stand on their positions for defending the nation and all the world in this period.
Kipindi hiki, sema kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, achilia upako wa Omega ikawa juu yao, ikawa juu yao, in the name of Jesus.
In the name of Jesus, Holy Spirit, release your anointing for Omega to be upon them, to be upon them. Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hebu omba sema ulipo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la, omba kwa jina la Kristo Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, God. In the name of Jesus. Thank you, Jesus.
Bwana, tunawaleta mbele zako.
Lord, we bring them before you.
Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka.
You're the God who is faithful. You're the God who is powerful. You're the God with authority.
Umebeba uwezo wote.
You carry all
wa utawala wa mambo yote. Wewe ni mwanzo na ni mwisho. Tunawainua wala ambao umewaita katika roho na katika ukweli, uliowaita kwa zamu, in the name of Jesus. Neema ikawe juu yao, neema ikawe juu yao, neema ikawe juu yao, neema ikawe juu yao Baba, katika jina la Yesu. Wakawe juu yao, ukawe juu yao, ukawe juu yao katika hekima, katika maarifa na katika ujuzi wa kiungu na katika roho ya ushauri, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana ukawaponye, Bwana ukawainue.
Father, go and heal them. Father, go and raise them.
Inua kilicho ndani yao, inua kilicho ndani yao, fufua kazi ya mikono yako ndani ya maisha yao, in the name of Jesus.
Raise what is in them. Raise what is inside them. Raise the work of your in their life. Jina la Yesu.
Bwana tunawaombea, waguse kwa neema yako, wawezeshe, wape moyo mkuu, in Jesus name.
Father, we pray for them. Touch them with your Give them the great Jina la Give Jesus praise.
Pe Yesu makofi.